Viongozi wa upinzani wamezidisha vijembe kwa serikali ya Rais William Ruto, kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka akidai kuwa IEBC inasajili raia wa kigeni kwa njama ya kuiba kura. Naye kinara wa DCP Rigathi Gachagua anadai kuwa serikali inatumia pesa za umma kununua ndege mbili za kifahari na helikopta 8 kwa shilingi bilioni 70 wakati sekta za afya na elimu zinakosa fedha. Mwanahabari wetu Sydney Chazima na maelezo zaidi.
Katika siku ya pili katika eneo la Mlima Kenya, hasa mjini Kirinyaga, vinara wa upinzani wamezidi kuwasha moto dhidi ya serikali. Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka akianzisha ngoma hii kwa kudai kuwa shughuli ya usajili wa wapiga kura tayari imeingia doa.
Warundi wanachukua kura Nairobi. Waganda wanachukua kura Nairobi. Waethiopia wanachukua kura even in Nairobi. I've got this message from a whistleblower called Nyakera. He just sent it to us. He has visited various registration centers. And their IEBC officials say, "Hey, jameni, ongeeni juu ya mambo haya."
What exactly are you doing to Kenya, William Ruto? I want to tell you, whatever you do, even if you take over the IEBC together with your family and become the commissioners, we are ready to defend our votes and you will be one term.
Kando na kudai kuwa serikali ina njama fiche katika shughuli ya usajili wa wapiga kura, kinara wa DCP Gachagua anadai kuwa serikali imetenga pesa za ununuzi wa ndege za kifahari huku sekta muhimu nchini zikikosa fedha.
Uhai jana.
William Ruto has sent a team to Vietnam of officers from the military and from the office of the president to purchase 2 executive jets and 8 helicopters at a cost of more than 70 billion Kenya shillings. When our children are at home, when hospitals have no medicine.
Hapo jana, ghasia ambazo zinadaiwa kutekelezwa na wahuni zilishuhudiwa wakati upinzani ulizuru mji wa Embu. Ni hapa ambapo Gachagua aliwatupia cheche gavana Waiguru na Mbarire akidai kuwa waliwalipa wahuni hao. Gachagua alikosolewa vikali, lakini hii leo,
We shall deal with them the way we deal with men. Because once you engage in criminal activities, a criminal is a criminal. A man or woman, it does not matter. So if our women leaders want to be spared and to be treated softly, they must keep off criminal acts.
kando na cheche dhidi ya serikali, upinzani unakumbwa na shinikizo la umoja, huku vinara wakipambana na mvuto wake Rais Ruto wanayesema ana nia ya kuwagawanya.
Hatutauziwa uoga. Mimi nilikataa kuuziwa uoga. Tulisukumwa pale mbunge. Siku ile Riggy G alikuwa anatafuta marafiki wakimuimpeach. Sisi tukasema tutasimama na yeye.
Now I have very bad news for them. Habari mbaya sana kwa kina Ruto. Huwezi tena kutenganisha Wakamba na Wakikuyu na kila, haiwezekani.
Sydney Chazima, TV47.